Hapa ni katika kijiji cha Idetemya, kata ya Usagara, wilaya ya Misungwi, mkoani Mwanza, ambapo limetokea tukio la ukatili likimhusisha mama anayetuhumiwa kumchoma moto mfanyakazi wake wa nyumbani kwa kutumia mafuta ya taa kutokana na tuhuma za wizi.
Nilisikia kelele huko nje, watu wakipiga mwano, lakini sikuweza kuelewa sasa ni nini kilichotokea. Ilibidi tu nikusanye watoto niingie ndani, maana nikajua huenda ni tukio baya.
Afisa mtendaji wa kijiji hiki anakiri tukio hili kutokea, ikiwa ni tukio la kwanza la aina hii kutokea katika eneo lake, na kwamba uchunguzi unaendelea kuhusiana na tukio hili, ambapo binti aliyechomwa moto anapata matibabu katika hospitali ya wilaya ya Misungwi, huku mtuhumiwa akiwa mikononi mwa vyombo vya dola.
Baadaye sasa nikasikia kwamba kumbe baada ya kumpiga huyo mtoto akapigwa akapigwa, akajaribu kumchoma moto, akaumia sehemu za huku na huku. Wakampeleka hospitali, kuna hospitali hapo Nyanza pale ya Usagara. Walipompeleka kwenye hospitali ya Usagara hapo, ikaonekana kwamba yule baba anayehudumia pale akaona mama amemuumizwa sana. Kabidi waende nani wakate rufaa, wakaenda hospitali ya Misungwi ile ya mitindo ya wilaya. Walipofika kule sasa, na mama yule akawa sio polisi nazo wakasikia, kaenda polisi huko.
Shangazi pamoja na bibi wa binti aliyetendewa tukio hilo ameomba serikali na wadau kuingilia kati ili haki ipatikane.
Hili tukio mimi nasema hivi, labda mwanangu apone. Sasa tumwangalia na yeye ni mnyama kabisa, kumchoma mtoto wa mtu kwa kweli nasikitisha. Sasa hivi naangalia mgonjwa kwa kweli, baba akipona, labda mambo mengine yafuate. Sasa mimi kwa roho yangu peke yangu nasema hivi, wamlipe tu na gharama ya umu tunatumia kwenye hospitali alipe. Mimi nasema hivyo.
Hili tukio mimi linanipa shida kweli kwa mtoto wangu. Yaani najiuliza hivi tena, kutoka jana walitoka walienda wanasema hii hali mbaya, unaona? Yaani ananichukiza huyo mama, ingekuwa simuoni, lakini nachukia. Naona tu mimi nikipata wa kunisaidia jamani, na mimi mzee sioni vizuri. Na yani nikipata wa kunisaidia jamani, hapo ninamwomba ndugu zangu.
Shirika lya lyaho tulimalīja lūnise nalīnalīyo twahosi.
Ananikera kweli, mtoto wangu anamchoma moto, na yeye namtegemea
Nalīnakuja sasa hivi balībanisola shi.
Kwa hiyo bibi,
Nakuja sasa.
unavyosema kwamba unamtegemea, kwa hiyo huyu ndio mjukuu ambao ulitegemea kwamba akafanye kazi za ndani angalau aweze kukusaidia maisha.
anisaidie maisha yangu,
Ah.
lakini anachoma moto sana, kuwa kilema, hata apone anakuwa kilema.
Mm. Mm.
Ukimwona aliyoungua mpaka unalia.
Taarifa iliyotolewa na jeshi la polisi mkoani Mwanza imeeleza kumshikilia mama anayetuhumiwa kutenda tukio hili, ikimtaja kuwa ni Christina Shiriri maarufu kwa jina la Manka mwenye umri wa miaka 43, ambaye alimwagia mafuta ya taa na kisha kumchoma moto binti yake wa kazi mwenye umri wa miaka 17 baada ya kumtuhumu kuiba fedha kiasi cha shilingi 161,061. Taarifa hiyo imethibitisha binti huyo kuungua mikono yote miwili, mapaja yote mawili pamoja na tumbo. Tayari shirika la kutetea haki za wafanyakazi wa nyumbani Wote Sawa lenye makazi yake jijini Mwanza linafuatilia kwa ukaribu tukio hili ili kuhakikisha binti huyo anapata huduma stahiki za matibabu na msaada zaidi wa kisheria.
Hodi. Hodi.
Endelea kufuatilia BMG Online TV kwa mwendelezo zaidi wa taarifa hii.
Hodi.
Mimi ni GB Pazo.
Mbwa tu anabweka humo ndani, sio kama kuna dalili ya mtu.
BMG pamoja daima.